Afande walitoa ushirikiano mkubwa sana, ambapo vikao jumla ya 6 viliweza kufanyika. Afande, katika vikao hivyo ambavyo vilifanyika katika mitaa yote 6, ambapo ni mtaa wa Nyerere A, Nyerere B, Mabatini Kusini, Mabatini Kaskazini, Mbugani B pamoja na Majengo Mapya. Baada ya kufanya mikutano hiyo, mambo mbalimbali yaliweza kuzungumzika. Lengo la mikutano moja ilikuwa ni polisi kata kutoa elimu kwa wananchi wa kila mtaa juu ya umuhimu wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Lakini pia elimu nyingine ambazo zilikuwa zikitolewa katika mikutano hiyo ilikuwa ni elimu za unyanyasaji wa kijinsia kwa wakazi pamoja na wanawake na watoto wa mitaa hiyo. Lakini pia lengo kuu kabisa la mkutano ilikuwa ni kutekeleza maagizo yako afande uliyotoa tarehe 22 mwezi wa 8 kwamba ni lazima kila mtaa sasa uunde kikundi cha ulinzi shirikishi ambacho kinatokana na wanamtaa huo. Mafanikio ambayo yalipatikana katika mikutano hiyo ni kama ifuatavyo. Afande, vijana zaidi ya 60 walipatikana kutoka katika mitaa hiyo ambayo waliweza kuunda vikundi 6 vya ulinzi shirikishi. Lakini baada ya kuwa watu hao wamepatikana, tulianza sasa jitihada za kutoa elimu kwa vikundi hivyo. Baada ya vikundi hivyo kuanzishwa, vilianza kazi mara moja. Na katika kuanza kwake kazi, afande, vimesaidia mpaka sasa hivi tukiangalia vitabu vyetu kwa zile taarifa zilizofika polisi, maana kuna matukio ambayo hayafiki, lakini kwa zile taarifa zinazofika polisi ni kwamba sasa ule uhalifu wa vikundi wa kuchomana visu, wa kuviziana, kwa wale wanaokuja kutoa taarifa, ukilinganisha mwezi huu ndani ya siku 35 na siku za nyuma, tayari kumekuwa na gap kubwa sana. Lakini afande, hapo awali wananchi walikuwa hawatoi taarifa au wakitoa taarifa hazifiki polisi. Lakini kwa kushirikiana na hivi vikundi na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya ukatili wa kijinsia, wamekuwa wakitoa taarifa katika vituo vya polisi. Ile nia ambayo tumeiweka ya kuendelea kuchukia uhalifu tuendelee nayo, wala tusiache, kwa sababu tukiacha tutakuwa tunakaribisha uhalifu. Amani kidogo ambayo tunayo sasa hivi, vitendo ambavyo vimepungua kwa sasa hivi na vimepotea, masuala ya kuchomana visu hadharani, ile inatokana kwamba kuna juhudi imefanyika. Isije ikaonekana kama hii amani iliyopatikana labda ni zawadi. Kuna juhudi zimefanyika, kuna juhudi zimefanyika kutoka kwenu, kuna juhudi zimefanyika kutoka kwa viongozi na kuna juhudi zimefanyika kutoka kwa walinzi shirikishi. Kwa hiyo tunasema kwamba amani hii ili izidi kutawala ni lazima tuendelee kutoa taarifa na tuendelee kuchukia uhalifu.
Hata hii ya Nyambiti vile vile tunaahidi na yenyewe tunaifanyia kazi, tutafanya vile vile kuhakikisha kwamba na wenyewe wanachukua hii dhana ya ulinzi shirikishi. Ni dhana nzuri sana ambayo jeshi la polisi imesema swala la kupambana na uhalifu ni gharama. Kwa hiyo tukitumia ulinzi shirikishi tunazuia. Kuzuia ni bora kuliko kupambana. Tukisubiri mpaka tuanze kupata matukio ndio tunaanza kulia, tumechelewa. Na kama kuna watu wazuri, maana tunataka vikundi viwe vingi na idadi iwe kubwa zaidi, bado mlango uko wazi. Mlango uko wazi kwa vijana ambao wako vizuri kama sasa hivi. Hatutazuia. Sisi tulisema swala la ulinzi halina ubaguzi, halina uchama wala nini, ni swala ambalo ni la kujitolea. Mtu ambaye atakuwa yuko makini na tunamtambua ni mwadilifu, kwa kweli atusaidie kwenye hili zoezi la swala zima la kuhakikisha wanalinda mitaa yao na kata kwa ujumla. Nyinyi wenyewe wakazi wa Mabatini ni mashahidi. Mmeona kabisa kuna mambo mengi yamebadilika. Vijana wetu hao waaminifu, tena tunatakiwa tuwapongeze sana. Wamejitolea, wameshirikiana na polisi kata. Polisi kata nikushukuru sana na nikupongeze kwa kuwasimamia na kuhakikisha kwamba hivi vikundi vinaanzishwa. Wananchi mtupe taarifa. Tupeni taarifa tufanyie kazi, kwa sababu Mabatini ilikuwa inaonekana kama imeshindikana, lakini kimsingi haikushindikana. Tatizo lilikuwa wananchi wanaficha taarifa, hawataki kutoa taarifa, wanafichana fichana. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mabatini leo hivi tunavyoongea, kwa taarifa nilizonazo, taarifa tumepata nyingi za kutosha, na sisi kwa upande wa jeshi la polisi hizo taarifa tumezifanyia kazi, nyinyi ni mashahidi. Baada ya afande kutoka tu siku hiyo tarehe 22, nafikiri kesho yake UCD, ingawa leo yupo kaimu wake hapa, ni shahidi. Nafikiri timu au vikosi mbalimbali mlivishuhudia wenyewe vya askari vilikuwa vinapita huko, vimekuja vimefanya operation, tena operation kali, lakini ni kwa taarifa zenu. Walikuwa wanafanya zile operation kwa maelekezo yenu, kwa taarifa ambazo mlitupa wenyewe, na tunashukuru Mungu tumeweza kukamata Watuhumiwa wengi, OCS ni shahidi au sio OCS?
Kweli kabisa.
OCS mwenyewe ndio mwenye eneo lake, kwa maana kwamba anashikilia kwa niaba ya OCD, lakini tumeshakamata watuhumiwa wengi. Vile vijiwe vyote eza vya bangi, si gongo, vijiwe vya kamari, nafikiri vyote tumepitia, na kama bado kimesalia leo tuomba nipewe taarifa hapa, labda kama kuna kijiwe, kuna mtu alikificha ficha cha kwake bado anaficha makosa, tupewe taarifa ili kuweze kushughulikia, kwa sababu tunataka Mabatini iwe salama kabisa. Tufikie wakati tuseme kwamba mtu akiangusha kitu chake au akiacha mali yake pale nje anaikuta, kwa sababu ulinzi umeimarishwa na wananchi wetu wako tayari, wamechukia uhalifu na kazi inaendelea kuhakikisha kwamba Mabatini inakuwa salama.
Mabatini inafahamika kwa kila mtu, hata yule mgeni anayeingia Mwanza akafikia Mabatini atakutana na historia ya Mabatini jinsi ilivyo. Lakini kwa sasa tunatembea tukiwa huru. Ukiwa umeshikilia hata mkononi hivi kitu umeshikilia, unafika nacho mpaka pale unapoenda. Lakini kwa Mabatini inavyozungumzika haikuwaga hivyo. Huwezi ukashikilia simu Mabatini. Lakini kwa sasa tunatembea muda wote tunaotaka tukiwa tunalindwa na ulinzi shirikishi wakiwa nyuma yetu. Lakini kuna huu mtaa wa Nyambiti, huu ni mtaa ambao sio mzuri, ambao unakuja kukutana na huu mtaa wa Majengo, huu Majengo Mapya. Sasa unataka kuiondolea sifa huyu Nyambiti, inataka kuiondolea Majengo Mapya sifa ya kwamba Mabatini sasa hivi kuna mfumo mpya. Wahalifu sasa hivi wanatokea Sinai, wanaingilia Majengo Mapya, wanapanda kwenda Nyambiti, wanatoka Nyambiti wanapitia Majengo Mapya, wanafanya yao, wanashuka kwenda Sinai. Waheshimiwa, ninawaombeni sana sana sana. Mimi ni kijana, mimi nipo pamoja na ulinzi shirikishi kwa muda wowote.
Wananchi tutoe ushirikiano, ulinzi huu ni mzuri kwa kweli, tumeona mabadiliko. Mabatini haikuwa hivi. Mimi nimeshuhudia kuna watu ambao wamekamatwa hata hatukuwazania, ukimwangalia unasema na wewe umo, yaani unashangaa. Kuna watu wa ajabu tulikuwa tunaishi nao, kumbe ni matatizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.